Yaani kila nikilala mimi naogopa kabisa, yaani naogopa. Yaani kuna ndoto ambazo za ajabu naziota, mtu ananiomba msaada.
Okay, sawa, usijali, ni ndoto tu dadangu.
Sio kawaida, lakini ndoto za mdogo wangu. Unajua naogopa.
Ni ndoto tu, tulale.
Sawa. Lakini vipi mbona mpaka sasa hujalala?
Mimi kwa ndoto zimalizia, utalala, usijali.
Tulale sasa hivi, lala basi.
Napenda sana hivi vitu. Okay. Jamani. Hiyo dada mzuri. Nije kupata kitoto changu kama kile.
Nini? Una nini?
Mama TV.
Yaani ni movie zenu mnazoziangalia, mbona hamna chochote?
Mama TV.
Ngoja nizime binti yangu. Ah, shazima. Eh, vipi? Uko sawa? Haya, nyuka binti yangu. Hamna chochote. Ah, relax, relax.
Mama.
Hamna, nimezima. Basi, basi.
Mama, nimeona pale kwenye TV pale.
Relax. Basi, shazima, sinaona nimezima.
Ndio mama, lakini niliangalia mama,
Ah, basi, basi, relax, relax. Subiri nikuletee maji, subiri nikuletee maji binti.
nilikuwa naangalia kuna mtu kama katoka kule.
Hamna. Ya, basi, basi, basi. Apunguza uoga.
Mama.
Twende. Twende.
Mambo.
Poa.
Uko poa rafiki yangu?
Mzima.
Unajua nimeshtuka sana kukutana na mtu kama wewe kwenye huu. Alafu cha kwanza kilichonistua ni sura yako. Unajua huu mtaa mimi ni mwenyeji sana. Kiufupi tu sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kwenye huu mtaa kama wewe.
Kawaida.
Yaani mpaka imeniasiri mwenyewe mpaka ndani ya moyo. Ni uvumilivu umenishinda nikasema ngoja nikuite angalau hata niongee na wewe.
Hivi nikuulize, huko ulipotoka mpaka hadi unafika hapa umetumia usafiri gani?
Nimetembea kwa mguu.
Mimi sio kipofu kakaangu, ina maana ninaona kabisa. Mimi ninachomaanisha kwamba sina hadhi ya kutembea na mtu ambaye hana usafiri. Ina maana wewe unatembea na miguu na mimi tena nianze kukokota hii miguu. Hivi ni kweli inakujia kabisa kwenye akili yako? Hebu kuwa serious jamani.
Kama nilivyowaambia, ZUMWA yupo karibu na kurudi, na hivi sasa naongea na nyie tayari yuko duniani. Kizuri zaidi kwamba hana kumbukumbu yoyote, ina maana kwamba hakumbuki chochote. Hivyo sasa umakini inabidi uwepo,
Unakumbuka mara mwisho ulisema kwamba huyu mtu ni hatari? Haya, hii wewe umejipangaje naye?
inabidi tujipange kwa lolote ambalo litakalotokea.
Kama amerudi, mimi najua kwamba hamna shida yoyote ile. Kwanza ni muda mrefu hatujapigana vita. Nasikia pawa zinapanda. Sisi ndo magwiji wa huu mji.
Sawa, naelewa. Kwanza hivyo unavyoongea hivyo unazidi kunifurahisha. Yaani unazidi kunifanya nikupende zaidi.
Yaani unazidi kunishawishi. So ningekuomba please, basi niachie tu namba yako tu. Afu then vitu vingine tutaongea tu kwenye simu. Niachie namba yako.
Hapo cha kukusaidia tu, unaweza kwenda kutafuta mtu ambaye mnaendana. Hebu mimi niache tu nipite. Yaani sitaki kabisa kuharibiwa siku yangu.
Nisikufiche wala nisiongee maneno mengi kwa sababu usije kuona kama nakukera bure. Umeona? Mimi nakupenda. Yaani nilivyokuona tu mimi moyo wangu wenyewe yani nimesikia kama kitu ndani ya mwili kinaniagiza kabisa, hemu dada usimwachie akaondoka, hemu mwambie basi kinachokusibu hicho kitu ambacho kimekutokea kwa muda huu. Umeona? Sawa, japo najua ni ngumu sana wewe kunielewa kwa sasa hivi kwa sababu pia nimeongea hivyo maana tumekutana tu. Sio, umeelewa? Tungekuwa ni watu ambao labda tunafahamiana fahamiana, ningejua labda naweza nikapata muda wa kukaa na wewe au nakukuta wapi, umeona? Ila mimi imebidi tu nikwambie ukweli tu hapa hapa.
Nitakufikiria.
Namba tu.
Nimekuambia hivi. Yaani nachoka. Nitakufikiria.
Nielekeze basi hata unapokaa ili hata angalau nije nikufuate huko huko unapokaa tuweze kuongea. Kweli mimi naongea kutoka moyoni na maanisha hichi kitu ninachokiongea hapa. Naomba unisikilize na unisaidie.
Nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia.
Sasa sijui nimeamkaje leo.
Ana. Ana. Ana.
Mama niache, mama nimechoka, mama niache.
Nini?
Mama niache mama.
Ana binti yangu. Shida ni nini?
Mama niache, naomba utoke nje, sitaki mtu, nataka kukaa peke yangu, niache.
Na mimi binti yangu.
Naomba utoke nje.
Binti yangu.
Mama niache. Mama sitaki mtu chumbani kwangu, naomba utoke nje. Mama niache. Nahitaji kukaa peke yangu mama, nipumzike.
Na mimi tena.
Mama, naomba utoke nje. Mama niache mimi mwenyewe, mama niache. Niache nikae mama, toka nje, toka nje.
Vyama vyote vya kichawi ndani ya huu mji tunavisajili sisi. Huyo Zumwi nani mpaka tutishe? Atakavyokuja ndo tutakavyompokea. Akitaka sisi tunataka, asipotaka sisi tunataka, na asipotaka vile vile tutataka vile vile, tunampelekea moto. Yaani ni homoto. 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 Homoto.
Lakini tusijiamini sana, tunatakiwa tumdhibiti mapema kabla hajapata kumbukumbu zake. Akishapata kumbukumbu itakuwa ngumu kumdhibiti.
Kujiamini tu. Nafikiri ni rahisi. Haya, subirini tuone.
Wewe una unachokijua. Wewe umezaliwa jana, yule ni mchumba tu. Yaani yule ni humu.
Naona.
Moto.
Naona.
Tusijiamini sana jamani. Yule ametoka kuzimu, hauwezi jua ni nini kimemfanya mpaka kafufuka. Huenda ana nguvu kubwa zaidi ya hapo.
Wewe naona unavuka mipaka. Maana yako nini kuongea neno kama hiyo? Au nikulambe fimbo?
Kwa ushauri wangu, hizo fimbo bora uzitunze, itakusaidia baadaye ukamchape Zumwa.
Zumwa ni mchumba tu kwangu. Ngoja muone maajabu yangu jinsi nitakavyomnyoosha Zumwa wenu. Na msichokijua, yaani kama akija kwenye anga zangu namgongelea misumari ile ile kama mwana.
Shikamoo kwanza.
Marhaba mzima.
Mimi niko poa kabisa mamangu. Ya, uliniita ulisema kuna shida na mimi.
Ni kweli shida ipo. Hivi dada yako Ana unamuonaje siku mbili tatu hizi?
Kwa nini?
Yaani dada yako ni anajifungia chumbani siku ya tatu sasa. Nimempelekea breakfast kakataa kabisa. Hataki chochote. Yaani inamaanisha hataki chochote.
Sababu ni nini mama?
Sababu ni wewe. Ni wewe sababu. Binti yangu kapata mchumba, kamleta hapa kumtambulisha, anataka kumuoa, kikwazo ni wewe mwanangu.
Mama, mimi nitabaki na msimamo wangu ule ule. Ana siwezi kumruhusu aolewe kwa sababu bado hajamaliza masomo mama.
Sawa. Shule anahitimu ni chuo anahitimu mwezi wa 7. Ndoa tumepanga mwezi wa 6. Kuna shida gani?
Hapana mama. Mpaka amalize masomo ataolewa tu. Kwa nini asisubiri mwezi wa 7? Ha? Kwani si bado mwezi mmoja tu mama, anashindwa kuvumilia mwezi mmoja?
Ataolewa mwezi wa 6, chuo atahitimu mwezi wa 7.
Mama, kwani hapo kuna shida gani?
Shida ipo. Unajua tutamkosa binti yangu, nitamkosa eh?
Utamvuruga mama. Mwache kwanza mtoto amalize masomo. Akishamaliza masomo ataolewa mamangu. Haina shida.
Abi, Kwani mbona una kikwazo? Mbona unaweka kikwazo cha nini?
Hapana mama.
Abi, kwa nini unaweka vikwazo dadako asiolewe? Kwa nini unaweka vikwazo dadako asiolewe?
Mama, lakini kumbuka mtu mwenyewe anayemuoa ni dereva bodaboda. Mama, tunakuja kuaibika hapa ndani.
Kazi ni kazi mwanangu. Chuo anahitimu mwezi wa 7, ndoa mwezi wa 6. Kwa nini unaweka vikwazo? Unataka kumuoa wewe? Unataka kumuoa wewe binti yangu? Eh? Si dada yako yule. Mwache aolewe au unataka tuletee mimba hapa ndani? Unataka atuletee mimba? Abi, unanikwaza. Abi, unanikwaza.
Kwanza mtu mwenyewe hana hata hela yule.
Baba yako tulivyokutana na mimi, tulivyoanza mahusiano na mimi, alikuwa anachukua karanga Tegeta anapeleka Bunju sokoni. Za 100 100 anafunga kwenye vimfuko 100 100. Mzee Swedi yule.
Mama, hizo zama za kale.
Sio zamani za kale. Tena cha kale ni dhahabu mwanangu. Naomba unielewe. Awe na hela, asiwe na hela, ataolewa binti yangu. Unataka atuletee mimba za nje?
Mama, tunaaibika.
Sio kuaibika. Alafu utajiri hauji hivyo. Ni kuvumiliana, baadaye atajipata bwana. Sipendi ujinga. Abi, unanikwaza. Ndugu wangu, nimekuita hapa.
Kuna nini?
Nimekuita hapa sije ndani watu wakasikia.
Niambie dadangu.
Ndani kuna mauzauza.
Mauzauza gani tena dadangu?
Yaani sielewi. Yaani hususan na Ana. Yaani akilala anaweseka. Yaani sielewi ana mambo ya ajabu ajabu humu ndani, kuna vitu vya ajabu ajabu. Au nilikosea masharti kipindi kile.
Lakini dada, yani labda kama tungekuwa tumekosea masharti yangeshageuka muda tu. Mimi nahisi ni mambo tu ya kidunia. Hebu tukae labda kwa njia nyingine tujue kama tunafanyaje kuhusu binti yetu. Lakini swala la masharti sina shaka nalo, nahisi kitu kama hicho.